Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Leo nataka tujadili kidogo mambo kama matatu manne ambayo yamejitokeza ndani ya siku tano nyuma, ambayo yamegusa vichwa vya habari katika siasa ya ulimwengu. Jambo la kwanza limetokea tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu. Ndani ya hii tarehe kuna mambo matatu hasa yametokea ambayo kwa upande mmoja au mwingine yamegusa kidogo vichwa vya habari na tungependa tuyajadili. Yote yana mrengo mmoja, lakini njia yake imekuja tofauti tofauti. Jambo la kwanza ni taarifa ya kujiuzulu kwa afisa mkuu wa intelijensia wa jeshi la Israel anayejulikana kwa jina la Aharon Haliva. Aharon Haliva ambaye ndiye alikuwa mkuu kabisa wa jeshi la intelijensia, jeshi la Israel katika kitengo cha intelijensia. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na kupokelewa kwa ripoti ya taasisi inayojulikana kwa jina la UNRWA. Hii ni taasisi ambayo iko chini ya Umoja wa Mataifa, lakini inajihusisha zaidi na swala zima la kutoa misaada na kucoordinate namna gani ya kufikisha misaada kwa jamii ya Wapalestina, ambayo taasisi hii siku za nyuma ilipata kushutumiwa na serikali ya Israel kupitia jeshi lake kwamba ilishiriki katika kuwasaidia Hamas kwenye kutekeleza mashambulizi ya Oktoba 7. Kwa hiyo tarehe 22, I mean siku ya Jumatatu, kuna ripoti ambayo imewasilishwa na aliyekuwa waziri katika serikali ya Ufaransa anayejulikana kwa jina la Catherine Colonna. Lakini jambo la tatu ni kuhusiana na dhamira ya serikali ya Marekani ambayo vile vile imehudhurishwa na waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Marekani Antony Blinken, kwamba wanakusudia kuiwekea vikwazo sehemu katika jeshi la Israel, kikosi kinachojulikana kwa jina la Netza Yahuda. Kikosi hiki actually ni kikosi ambacho kimeundwa zaidi na Ultra Orthodox, wale Wayahudi ambao kidogo wana misimamo mikali. Kimeundwa na jamii hii, na jina la Netza Yahuda ina maana ya kwamba Judaism forever, kwa maana ya kwamba Judaism au Judea ni ile eneo la kule West Bank ambalo linasimamiwa na kina Mahmoud Abbas. Kwa hiyo wanasema lile eneo ni la kwao milele. That's the translation ya hiyo unit ya jeshi la Israel. Kwa hiyo kuna taarifa hiyo ya serikali ya Marekani kukusudia kuiwekea vikwazo hiyo department katika department za jeshi la Israel. Sasa ili uweze kuelewa vizuri mambo haya matatu kutokea kwake ndani ya siku moja, unaweza ukarudi nyuma kidogo kuanzia kwenye Oktoba 7 yenyewe. Toka Israeli iliposhambuliwa na Hamas, sehemu kubwa ya dunia ilionekana kwamba inawaunga mkono, inawapa pole Israel. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, imeonekana ule uungwaji mkono unapungua. Aidha ni kutokana labda na mashambulizi au matukio ambayo jeshi la Israeli imekuwa ikifanya kama kulipiza kisasi, kiasi ambacho inaonekana kana kwamba wanachupa mipaka ya ulipaji wa kisasi. Lakini lililokuwa kubwa zaidi ni kwamba vita ya Israel na Hamas ilikusudiwa isizidi miezi mitatu. Hii ndiyo signal ambayo alipewa Benjamin Netanyahu kwamba ahakikishe mpaka mwezi Desemba vita hiyo imekwisha. Na hii ni kwa sababu mwaka huu Rais Biden ana uchaguzi. Kwa hivyo kuingia katika uchaguzi na ili hali vita inaendelea Middle East, hiyo ni jambo ambalo Biden kulibeba katika mabega yake linakuwa ni jambo zito sana. Lakini utata ulianzia pale waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipotangaza malengo ya vita, kwa sababu vita ni malengo. Unaposhindwa kufikia katika malengo, maana yake vita probably inakuwa imekushinda. Ndio maana unakuta mpaka leo kama vita ya Urusi na Ukraine, Rais Vladimir Putin kwanza hakutoa duration maalum, na malengo yalibaki tu kwamba ni operation. Kwa hivyo kusema kwamba labda wale Russia wameshindwa ni kitu ambacho hata akipigana miaka 100 bado wanakuwa wenyewe hawajashindwa, bado wanaendelea na mkakati wao. Lakini shida iliyokuja ni kwamba Israel walitangaza vita na wakaweka na malengo. Yale malengo yenyewe ni malengo ambayo hayafikiki, kwa sababu cha kwanza walisema wanataka wahakikishe wanarudisha wale captives, wale waliotekwa.
Sasa wale waliotekwa huwezi kuwarudisha bila kuleta maafa. Kwa hiyo inawezekana ukawakosa wote. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, walisema wanataka wafanye dismantling, yani ile kuharibu kabisa uwezo wa Hamas, kitu ambacho pia ni kigumu kwa sababu there is no anyone ambaye anafahamu nguvu ya Hamas iko sehemu gani, kwa sababu utengenezaji wao wa silaha, mahandaki yao na kila kitu chote viko chini ya ardhi. Kwa hiyo hakuna ambaye clearly anayefahamu uwezo kabisa wa Hamas ukoje kwa kiwango gani. Lakini jambo la tatu, walikusudia kuondoa ideology kabisa ya Hamas, na huwezi kupigana na ideology kwa sababu inawezekana leo watu wakafa wote, wakaja wengine wakaendeleza ile ideology. Kwa hiyo dhamira toka mwanzo ilikuwa ni malengo ambayo hayawezi kufikiwa. Lakini mbaya zaidi, ukiachilia mbali kwa makosa ya kitaalamu kwenye kutengeneza malengo ya vita, mbaya zaidi ni watu wanaomuunga mkono Benjamin Netanyahu. Ni watu ambao wana misimamo mikali. Kwa mfano Itamar Ben-Gvir na Bezalel Smotrich. Hawa ni watu ambao wanachangia katika ile serikali ya Benjamin Netanyahu na hawakubali isipokuwa lazima Israeli iendelee kupigana vita ishinde. Sasa kusema kwamba Benjamin Netanyahu asitishe vita, licha ya kwamba atakapositisha tu ndio itakuwa mwisho wa nafasi yake kama mwanasiasa, lakini kusema asitishe vita maana yake uungwaji mkono wake wote kutoka katika haya chama cha huyu Smotrich na chama cha Itamar Ben-Gvir, maana yake na wenyewe wataacha kabisa kumuunga mkono. Na kumbuka nyuma ana kesi ya ubadhirifu wa fedha, lakini vile vile anatakiwa aje kujibu mashtaka kuhusiana na tukio lililotokea katika hiyo October 7. Kwa hiyo ni jambo vile vile Benjamin Netanyahu yeye kulibeba katika mabega yake ni jambo zito. Kwa hivyo msigano ulianza kuonekana kuanzia mwezi Januari mpaka kufikia mwanzoni mwa mwezi wa tatu, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alitangaza kwamba we need ceasefire, tunahitaji ceasefire, whether ni total ceasefire au humanitarian ceasefire, lakini tunahitaji ceasefire. Hapa ni kwa mara ya kwanza kiongozi katika viongozi wa serikali ya Marekani ambaye anachukua nafasi ya pili baada ya Joe Biden kutangaza kwamba anahitaji ceasefire. Ili mpasuko usionekane kwamba ni mkubwa, naona zilijaribu kutumika njia za chini kwa chini. Tarehe 12 mwezi wa tatu alisimama Chuck Schumer au Chuck Schumer, ni mmoja katika heavyweight politician katika siasa ya Marekani ambaye anatokea katika chama cha Republican. Alisoma report katika Congress, alifanya presentation. Presentation yake ililenga moja kwa moja kumlenga Benjamin Netanyahu kwamba ndiyo stumbling block, ndiyo tatizo ambalo linapelekea makubaliano yasifikiwe. Hataki kufanya negotiation. Kwa hiyo ni beta akaondoka na ukafanyika uchaguzi mwingine, apatikane mtu mwingine ili aweze kufanya hiyo negotiation. Hiyo haitoshi, Benjamin Netanyahu aliendelea na msimamo wake mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 4. Haijulikani ulikuwa ni mpango wa CIA au ni wenyewe Israel walifanya makosa kwenye kushambulia msafara wa watoa huduma wa taasisi inayojulikana kwamba the Central Kitchen, the World Central Kitchen, ambayo inamilikiwa na raia kutoka Spain anayejulikana kwa jina la Jose Andreas. Kushambuliwa kwa msafara huu kulileta gumzo kubwa kwa sababu wengi waliokufa walikuwa ni watu raia wa magharibi. Lakini kutaka kuneutralize hii, Benjamin Netanyahu siku hiyo hiyo akatoa amri ishambuliwe ubalozi wa Iran ulioko Syria, akiamini kwamba kwa sababu Iran ana ugomvi na watu wa magharibi, kwa hivyo watu wa magharibi watasahau hili la watu kufa na watamuunga mkono katika mashambulizi ya ubalozi mdogo wa Syria wa Iran nchini Syria. Sasa kiuhalisia, katika sura ya nje, cha kwanza kabisa watu wa magharibi waliendelea kushikilia msimamo wao kwamba mauaji yaliyotokea ni unjustified, hayana utetezi wowote ambao Benjamin Netanyahu anaweza akajitetea. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, Antony Blinken alitangaza wazi kwamba ni mwisho na mwanzo kuonekana tena jeshi la Israeli linashambulia misafara ya watoa huduma. Lakini jambo la tatu, wakamwamrisha ndani ya masaa 2 au siku ahakikishe kwamba misaada inaanza kuingia ndani ya Gaza, na kweli alitekeleza hayo. Na kuhusiana na kushambulia ile consulate ya Iran nchini Syria, Marekani walichukizwa sana na wakamwambia Benjamin Netanyahu, usifanye tena mashambulizi yoyote mpaka utuambie sisi. Ndio maana hata walipokuja kulipiza kisasi cha mashambulizi ya Iran walifanya in a very limited way.
Kwa sababu Marekani alikuwa hahitaji tena kuingia kwenye migogoro ya Middle East, kwa sababu sasa hivi jicho la Marekani lina focus zaidi katika Southern Sea, ile bahari ya Kusini. Ndio maana unakuta kwa mfano katika msaada wa kijeshi au unakusudiwa kutolewa na Marekani uliopitishwa katika siku ya Jumanne katika Senate ya Marekani umehusisha nchi tatu, umehusisha Ukraine, umehusisha Israel pamoja na Taiwan. Kwa maana kwamba sasa hivi Marekani anakusudia kuelekea katika bahari ya Kusini kuweza kuondoa ule uwezo wa ushawishi wa nchi ya China. Lakini vile vile katika siku za usoni amepanga kufanya mazoezi ya kijeshi na nchi ya Singapore ambayo yatakusanya namba kubwa ya wanajeshi, takriban wanajeshi 17,000 wakishirikiana na Australia pamoja na Ufaransa. Yote ni kuonyesha kwamba Marekani sasa hivi hahitaji kuingia tena katika migogoro ya Middle East, kwa sababu Middle East bado ana ushawishi mkubwa. Ziko nchi kama Bahrain, Qatar, Saudi Arabia, Jordan, zote zinamuunga mkono Marekani. Kwa hiyo sasa hivi focusing yake ni katika bahari ya Kusini kuharibu uwezo wa China pamoja na uwezo wa Urusi. Kwa hiyo hili pia la kushambulia consulate liliwauzi tena wa Marekani. Lakini baada ya siku 5 baadhi ya wajumbe wa bunge la Congress wa kutoka katika chama cha Democratic karibia 40 mpaka 50 waliandika barua kumwandikia Joe Biden kwamba asitishe utoaji wa silaha kwa nchi ya Israel. Na barua hii ilisainiwa na mwanamama anayejulikana kwa jina la Nancy Pelosi. Nancy Pelosi huyu ni spika wa bunge mstaafu wa jeshi la Marekani. Kwa hiyo kuonyesha ni mtu wa karibu sana na Joe Biden. Kwa hiyo walifanya hivi kuongeza pressure zaidi kutokea kwa Kamala Harris kuzungumza vile, kutokea kwa oda aliyopewa kuruhusu chakula kiingie mle ndani na kupigwa marufuku kushambulia misafara, kuja katika barua iliyosainiwa na Nancy Pelosi. Lakini yote yanaonekana yanamlenga mtu anayeitwa Benjamin Netanyahu. Yote yanaonekana ni kumdhoofisha Benjamin Netanyahu. Kwa hivyo kilichotokea siku mbili tatu nyuma, ina maana tarehe 22, cha Aharon Haliva kutangaza kwamba anajiuzulu, yote ni mkakati wa kuendelea kumdhoofisha Benjamin Netanyahu. Lakini vile vile kukusudiwa kuwekwa vikwazo kwa kitengo cha jeshi ambacho kinakusanya watu ambao ni ultra orthodox, na ukizingatia kwamba Benjamin Netanyahu wanaomuunga mkono zaidi ni kundi hilo la watu wenye misimamo mikali, pamoja na kwamba kuna taarifa zipo Marekani inaweza ikasitisha sanction ambayo imekusudia kuweka katika kikundi hiki, lakini mwisho wa siku ni kuendelea kumdhoofisha Benjamin Netanyahu. Lakini vile vile taarifa iliyopokelewa na Umoja wa Mataifa kutoka kwa Catherine Colon, na Catherine Colon alisifu UNRWA kwamba hatuwezi kupata replacement, hatuwezi kupata mbadala wa UNRWA, na shutuma zote zilikuwa zinatolewa na Israel kuhusiana na UNRWA ni zina base katika political issues, kwamba Israel hahitaji mtu yote awasaidie wa Palestina, na taasisi ambayo imeishi na Wapalestina kwa muda mrefu kuliko taasisi yote kwenye kutoa misaada ni taasisi ya UNRWA. Kitendo cha kusubmit report katika Umoja wa Mataifa na ripoti hiyo kuonekana kwamba inakupongezwa kwa kiasi fulani, lengo linabaki ni lile lile, kuendelea kumdhoofisha Benjamin Netanyahu. Sasa tunachokiona sisi katika siku za usoni ni kwamba kwa namna yoyote Benjamin Netanyahu lazima atoke madarakani. Lazima atoke madarakani kwa sababu tunahitaji mtu au Marekani wanahitaji mtu ambaye anaweza akafanya negotiation na Hamas. Na Benjamin Netanyahu yeye amesha declare kwamba kila siku anapiga chenga akituma delegate kwenda kufanya makubaliano, anawawekea condition, anawawekea ugumu huu, maana ni mtu ambaye hahitaji any kind ya negotiation. Lakini vile vile Nancy Pelosi leo ametoa kauli, anasema kwamba we are supporting the rights of Israel to defend itself. Tuna support ile haki ya Israel kujitetea yenyewe, lakini we are rejecting the policy of Benjamin Netanyahu and his action. Sisi tunachokipinga ni sera pamoja na vitendo vya Benjamin Netanyahu. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kila kinachokwenda mbele sasa hivi kinatagetiwa kwa mtu anaitwa Benjamin Netanyahu, na ni kwa sababu yeye amekuwa ni stumbling block, na ni kwa sababu anahatarisha nafasi ya uraisi ndani ya Marekani, kwa sababu kama vita hii itaendelea na Benjamin Netanyahu ataendelea kubaki madarakani, it's obvious Kwamba Joe Biden hawezi kushinda urais. Na leo pia tumeshuhudia kwamba kuna maandamano makubwa yanafanyika katika vyuo vya Marekani kama University of Columbia. Fanyika maandamano makubwa sana, na ukizingatia kwamba wanafunzi wanaotoka katika hivi vyuo ndio viongozi wanaokuja mbele, wote wakipinga kuendelea kwa vita na kuendelea kwa sapoti ya Marekani kwa Israel kwa ajili ya kuendeleza hiyo vita. Kwa hiyo hiyo ni tathmini yetu ya kwanza kwenye jambo hilo lilijitokeza. Lakini jambo la pili ambalo la kumalizia ni kuhusiana na muswada uliopitishwa kwenye Congress tarehe 20 na tarehe na jana Jumanne, vile vile umepitishwa tarehe 23 katika Senate ya Marekani kuhusiana na kukusudia aidha kuuzwa kwa kampuni ya mtandao wa kijamii wa TikTok kwa kampuni za Marekani au kufungwa kabisa, yani kuwa banned kuoperate katika Marekani. Na hoja kubwa Marekani wanayoizungumza ni kwamba TikTok inahatarisha usalama wa Marekani kwa sababu ni kampuni ambayo inamilikiwa au ina sehemu ya umiliki wa Kichina, kwa sababu TikTok kiasili imesajiliwa katika visiwa vya Cayman ambavyo viko chini ya umiliki wa Uingereza, lakini kuna 1% ya umiliki kutoka katika serikali ya China. Kwa hiyo Marekani imekuja na nani hiyo na I mean na proposal hiyo kwamba wanakusudia kwenda kuibani. Kwa hiyo wametoa duration itakuwa ni kama ya miezi 6 baada ya kusainiwa na Joe Biden, aidha iuzwe kwa kampuni miongoni mwa kampuni za Kimarekani au aidha izuiwe isioperate ndani ya Marekani. Tathmini yetu katika hili ikoje? Tathmini yetu ni kama ifuatavyo. TikTok ni kampuni ambayo inashika nafasi ya 6 kwa matumizi makubwa duniani. Ukiachilia mbali WhatsApp, ukiachilia mbali Messenger, ukiachilia mbali Telegram, ukiachilia mbali Facebook, na by the way kampuni zingine, lakini mwisho wa siku ni kwamba kampuni ambayo ina take sixth position ni kampuni ya TikTok. Na utajiri wake unakaribiwa kufikia dola bilioni 100, ambayo ni huge amount of cash. Ni pesa nyingi sana ambazo hazitarajiwi kwa mtu mmoja kusema kwamba atainunua TikTok. Na ndio maana kampuni ambazo zina uwezo wa kununua TikTok labda Meta, Google au Microsoft, au ndio wanaweza kuinunua TikTok. TikTok ndani ya Marekani ina watumiaji takriban milioni 170 ni watumiaji wa TikTok, kiasi ambacho mpaka Donald Trump akawa anasema, pamoja na kwamba katika zama zake alipata pia ku propose hivyo kwamba iuzwe, na ziko kampuni zilizopata kujitokeza kama Oracle na Walmart zilikusanya nguvu kutaka kuinunua, lakini kwa nguvu ya mahakama ikashindikana kuinunua TikTok, ikabaki katika umiliki wake. Pamoja na kwamba yeye msimamo wake ni kwamba kusema kuiban TikTok ni kukusudia kuwapa uchizi vijana wa Kimarekani, kwa sababu wanafanya biashara na kufanya mambo mengi kupitia TikTok. Lakini kimsingi ni kwamba nchi ambayo ina matumizi madogo zaidi ya mtandao wa TikTok ni nchi ya Israel. Tarehe 31 mwezi wa kwanza, mmoja katika maafisa wa Israel ambaye pia alikuwa ni coordinate baina ya TikTok na serikali ya Israel, ni kama lobbyist, ni mtu ambaye anafanya ushawishi kwa ajili ya maslahi ya TikTok ndani ya serikali ya Israel, anayejulikana kwa jina la Barak Hershkowitz, alitangaza kujiuzulu. Lakini kujiuzulu kwake tarehe 31 mwezi wa kwanza, alizungumza kwamba jamii ya Kiyahudi na jamii ya Israel imejikuta katika mashambulizi makali kutoka kwa adui zake. Kwa hiyo ni wakati wangu mimi wa kuresign kutoka katika TikTok. Lakini maelezo baadaye alikuja kuyatoa, alikuwa anasema kwamba alipata kupropose, alipata kuiomba TikTok ifanye special coverage kwa ajili ya wahanga wa October 7 au kwa wale walioachwa mateka, lakini TikTok ilikataa. Lakini at the same time ujumbe wa vita vinavyoendelea Palestina umesambaa sehemu kubwa sana duniani kupitia mtandao wa TikTok. Kwa hiyo yeye alikuwa anaona kana kwamba maadui wa Israel wanaitumia TikTok kubenefit, lakini inapokuja kesi ya Israel TikTok inakuwa inakataa. Kwa hivyo aliona ni bora yeye ajiuzulu. Lakini vile vile kuna watu wawili ambao wanamiliki 15% katika mtandao wa TikTok. Wa kwanza ni Jeffrey Yesse ambaye pia na yeye ni Myahudi, lakini wa pili anajulikana kwa jina la Lakini kuna watu wawili ambao ni Mayahudi wanamiliki hiyo asilimia 15 na wote wamekuwa wakipata pressure kutoka katika jamii ya Kiyahudi. Anaitwa Arthur Dentchek, mkumbuke kidogo jina lake, Arthur Dentchek. Hawa watu wawili wamekuwa wakiharasiwa sana kwamba kuendelea kwenu kuimarisha mtandao wa TikTok ni kujiweka mbali zaidi na jamii ya Kiyahudi. Watu hawa wanamiliki asilimia 15 katika mtandao wa TikTok. Lakini at the same time, wakati Marekani imetangaza kwamba TikTok ikiwezekana iuzwe, mtu wa kwanza aliyepewa first priority katika ununuzi wa TikTok anaitwa Steven Mnuchin. Steven Mnuchin alikuwa ni waziri wa fedha katika serikali ya Donald Trump. Alikuwa ni waziri wa fedha katika serikali ya Donald Trump ambaye pia na yeye ni Myahudi. Sasa kilichoko ni kwamba kinaonekana movement ya kuwa banned TikTok au kulazimishwa lazima iuzwe ni movement ambayo imekuwa organized na AIPAC, American Israel Public Affairs Committee. Hii ni organization ya ushirika baina ya Israel na Marekani na ni taasisi ambayo inakuwa controlled sana na Israel. Kwa hivyo, kwa sababu TikTok ni mtandao pekee wa kijamii ambao haumilikiwi na wa Marekani, pamoja na kwamba una makao makuu kule Singapore na makao makuu Los Angeles, lakini haumilikiwi moja kwa moja na wa Marekani. Kwa hivyo kurudisha katika umiliki wa Israeli kuna faida moja kwa Israeli. Kinachotumika, kuna kitu wanakiita censorship. Censorship ni kama unavyochukua simu yako ukaweka password ya kidole kwamba ukiweka inafunguka. Kwa hivyo katika mitandao kinachofanyika, kunawekwa baadhi ya system ambazo ukikitaka kukirusha kitu ambacho kinakwenda tofauti na matakwa labda ya jamii fulani kama Waisraeli au nani, hicho kitu kinakuwa hakiendi. Ndicho ambacho kinachokusudiwa kufanyika, pamoja na kwamba kuna maslahi mengine ya mambo ya kibiashara. Kwa hivyo watathmini wengi au wachambuzi wengi wanaona kwamba hili jambo linaendeshwa katika mrengo huo na wala haliendeshwi katika mrengo ambao serikali ya Marekani imejaribu kuzungumza kuhusiana na China na mfano kama hivyo. Kwa hivyo ndugu mtazamaji wangu, tumesema leo tukuandalie walau hivyo vitu viwili uweze kufahamu vizuri, lakini nikukaribishe tena kwa sababu mwisho wa kipindi hiki ndiyo maandalizi ya kipindi kingine. Nikukaribishe tena kwa muda mwingine tuweze kuungana ili tuweze kuendelea kupata tathmini ya siasa ya ulimwengu. Naitwa Maulid Ali Mnukwa. Karibu sana.